Hofu, wakitaka kuongea jambo fulani wanaogopa, wanaogopa Chama cha Mapinduzi na watu wasiojulikana. Watanzania wa leo wanakaa kwa wasiwasi kwenye nyumba zao. Watanzania wa leo wana wasiwasi na biashara zao, hawajui asubuhi ya leo atakuja nani kuomba kodi, na mchana atakuja mgambo gani, na jioni atakuja nani anasumbua wafanyabiashara. Watanzania sasa hivi hawajui hatima zao. Watanzania kwa muda mrefu sasa chini ya uongozi wa Chama cha Mapinduzi wamesahau kitu kinachoitwa haki. Haki ni neno limebaki ndani ya midomo ya Chama cha Wananchi CUF. Haki imehama kwenye midomo ya watawala. Kwenye midomo ya watawala kumebaki mtu tajiri na mtu masikini. Chama cha Mapinduzi zamani, enzi za Mwalimu, kilikuwa kinaitwa chama cha wakulima na wafanyakazi, na ndio maana hata kwenye bendera yake kuna alama ya nyundo na jembe, kumaanisha chama cha wakulima na wafanyakazi. Lakini leo hii Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama cha majambazi. Chama cha Mapinduzi kimekuwa chama cha chukua chako mapema. Nayasema haya ndugu zangu kwa sababu Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni kipofu. Chama cha Mapinduzi sasa hivi ni kiziwi. Chama cha Mapinduzi sasa hivi kina kiburi ambacho kimezidi kiwango, kinaifanya nchi ya Tanzania na Watanzania kuwaona kwamba ni watu wajinga wote, na kinawafanya namna hiyo kwa kutoa ahadi za uongo, kwa kuwanyima uhuru wao na kwa kula pesa zao bila kuangalia kama kuna wananchi wengine ambao wanahitaji kutumia mali asili za Tanzania. Ndugu zangu wana Tabora na Watanzania kwa ujumla, nchi yetu ni tajiri. Hatuna tatizo la pesa Tanzania, hatuna tatizo la mali asili Tanzania, hatuna tatizo hilo hata kidogo, na halijawahi kutokea tangu Tanzania imeanza kuwepo. Kinachotokea ndugu zangu ni ulafi ambao sasa hivi imekuwa ni itikadi ya Chama cha Mapinduzi. Ulafi ule sasa hivi mpaka viongozi wa Chama cha Mapinduzi wanafika hatua kwa dharau kubwa, wanawaambia wafanyakazi wale kwa urefu wa kamba zao. Hivi kweli sisi tumekuwa Watanzania wapumbavu kiasi gani cha kufika mahali mpaka viongozi wakubwa wa Chama cha Mapinduzi wanawaambia